CCM oye! Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi mliopo hapa na wajasiriamali mliopo hapa, kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kukutana hapa tukiwa wazima. Lakini ndugu mwenyekiti, na mimi ni washukuru hawa viongozi na wajasiriamali walioshiriki hapa katika kikao chetu hichi cha ghafla ambacho kiliitwa jana tu. Leo
Kidogo. Hebu mwenyekiti, cha mwisho kwa mlango kidogo atubanie hebu. Maana hata huko utakuwa hatumuoni mtu huko. Ufunge hasa.
Anapita mtu.
Haya, tuendelee. Aha, kidogo hapo afadhali.
Kwa bahati nzuri wito ulifanyika jana, leo watu wamekuja na wamekuja kwa wingi. Niwape hongera sana. Na utamaduni huu naomba tuendelee nao, kwamba kila tunapoitwa basi tushiriki, tuitikie wito kwa wakati. Na hili juzi nilisema hivi hivi na nikawapongeza tena juzi, si mnakumbuka? Nilisema kama haya na leo yametokea kuliko yale ya juzi. Nawashukuru sana. Lakini nyingine, ndugu mwenyekiti, ni kwamba kama walivyotangulia kusema wasemaji wa mwanzo kwamba leo tumekuja na mitungi ya gesi hii. Mitungi ya gesi hii kabla ya kuipata tulipeana taarifa hapa jimboni. Viongozi wa jimbo wote wanayo taarifa kwamba italetwa hii mitungi ya gesi, akiwemo viongozi wetu wa madiwani, akiwemo mwakilishi na viongozi mbalimbali wa jimbo wanayo taarifa mapema, na ndio maana shughuli hizi zinafanyika hapa jimboni. Mipango hii imepangwa na uongozi wa jimbo kwa ujumla wake. Si Hamisi Ali Vuai peke yake wala si Suluhu peke yake, isipokuwa ni kwa umoja wetu tumepanga tuitoe leo mitungi hii ya gesi. Na kwa bahati nzuri sana, mitungi hii leo watapewa viongozi, baadhi ya viongozi, si wote, na watapewa baadhi ya wajasiriamali, lakini vile vile si wote. Mitungi hii inatolewa kama ni sehemu ya kampeni. Kampeni watu watumie mitungi ya gesi badala ya kutumia kuni, ili kuepusha uharibifu wa mazingira. Hayo ndio madhumuni yetu makubwa. Kwa hiyo kwa kila mtu atakayepata basi awe ni mjumbe wa kuambia wenzake matumizi mazuri ya kutumia gesi. Watu waachane na kuni, waende katika matumizi ya gesi. Matumizi ya kuni, hizo kuni zenyewe sasa hivi hazipo. Kweli si kweli? Hizo kuni zenyewe hazipo. Lakini na ughali wa kutumia kuni ukilinganisha matumizi ya kuni na matumizi ya gesi, basi gesi rahisi. Sasa kwa tupeleke elimu hii kwa wenzetu, wananchi wetu, kwamba kuanzia sasa twende na utamaduni wa kutumia gesi. CCM oye!
Kwa maendeleo.
Hayo ndiyo madhumuni makubwa. Lakini jambo jingine ni kwambieni wazi wazi kwamba Tutakaobahatika kupewa gesi hizi isije ikatafsirika kwamba zimetolewa kwa upendeleo. Gesi hizi zinatolewa kwa sote, wala si kwa kundi maalum, labda hilo kundi la Hamisi, hilo kundi la mwenyekiti, hilo kundi la mwakilishi. Haiko katika sura hiyo. Gesi hizi zinatolewa kwa atakayejaliwa.